Na baada ya kupitia hii taarifa, na kwa kuwa mimi nimepita pia kwenye mikoa kadhaa, kuna mambo kadhaa ambayo nimeyaona ambayo nadhani mengi yamejitokeza kwenye taarifa yenu. Kikubwa nadhani tunafahamu kwamba mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea kufanyika nchini hasa ya kiuchumi, TANROADS wana mchango mkubwa sana kwenye hilo, kuhakikisha kwamba miundombinu hii inakaa sawa, inatengenezwa na inapitika, ikiwa ni barabara, viwanja na sehemu nyingine yote ambayo TANROADS wamepewa majukumu ya kuisimamia na kuitengeneza. Nashukuru nimepitishwa kwenye ofisi zenu, mojawapo ikiwa ni Mizani. Eneo hili nadhani lilikuwa linapigiwa sana kelele sana sana, eneo la Mizani, lakini mimi nishukuru na kuwapongeza kwamba at least tumetoka kwenye zile kufanya kazi kwa karatasi ama kwa kuamini, lakini sasa tunafanya kazi zaidi kielektroniki. Nimeenda kwenye chumba cha CCTV kwamba mtu unaweza ukamonitor station yoyote ya Mizani na kuona nini kinachoendelea, lakini pia kwamba unaweza ukapata taarifa ya gari yoyote unayoitaka kwenye stesheni ambazo tayari zimeshaunganishwa. Lakini pia nimepata taarifa kwamba mpango ni kuhakikisha kwamba stesheni zote zinaunganishwa, na tunafahamu kwamba kazi kubwa ya Mizani ni kulinda barabara zetu. Nadhani ndo hasa kitu cha kwanza, kuzilinda barabara zetu. Ukishazilinda barabara zetu, manake umepunguza pia ajali, lakini ukishapunguza ajali pia utakuwa umesaidia vyombo kwamba havi overload mizigo. Kwa hiyo pia utakuwa umeokoa vyombo vya hawa wasafirishaji. Sasa pamoja na kwamba hasa mimi katika kupita huko, pamoja na kwamba sasa hizi barabara tumezilinda, lakini nadhani bado kuna kazi moja ambao kama TANROADS tunahitaji kuliangalia na kulipatia ufumbuzi. Bado kuna swala la watu kufanya kazi ndani ya hifadhi za barabara zetu. Nadhani hili ni kubwa sana sana, watu kufanya kazi za kibinadamu ndani ya hifadhi zetu. Na nadhani hasa barabara hizi ambazo ni za changarawe, swala hili ni la kawaida sana, kiasi kwamba juzi tumepita barabara moja ya kutoka ni kilomita kama 112 unatoka Mpanda unakwenda Karema, barabara limebaki kama tuta, unafikiri ni swamp kwenye maeneo yale yanayolima mipunga, huku kuna maji, huku kuna maji. Kwa hiyo hutegemei kwamba hii barabara hili tuta linaweza kuna siku likawa liko stable. As a result, watu wataona TANROADS hawafanyi kazi, lakini ni kweli kwamba ukishaweka hilo tuta, kuna maji, kuna maji kila wakati, hapa patakuwa panaweza kutitia tu, kwa sababu hapawezi pakaseti. Sasa maagizo ambayo nimetoa nilipokuwa napita ni kuhakikisha kwamba pamoja na wakuu wa wilaya, viongozi wa vijiji na wakuu wa mikoa watusaidie. Kama mtu atakuwa 60, atakuwa mita 60 akalima huko, hapa pakawa vizuri, na hakika hizi barabara zinaweza kuwa ziko vizuri. Hilo linatakiwa kwa kweli tujitahidi tulisimamia. Otherwise nilipata changamoto kwa sababu niliulizwa kwamba assume Barabara hii tuna tani pengine 100 za samaki takiwa ziende huku. Mimi nimejitolea nafanya biashara, lakini nimekuja kukwama hapa. Lakini ukiangalia huku ni kweli watu wamelima, barabara ipitiki. Huyu mtu umemwingiza hasara, kuna watu hawezi kusafiri. Kwa hiyo nadhani hili sio, nadhani kuna haja kubwa sana ya kuongea na wenzetu wa TAMISEMI ambao wanahusika na wananchi, lakini nadhani na pia tuongee na watu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuona hili linaondoka. Sasa kwenye mifugo, mifugo imekuwa pia ni changamoto kubwa sana kwenye barabara zetu, na sijui kama kuna watu wamewahi kufanya study tunaweza kuja na solution gani, lakini sehemu nyingi tumekwenda tunakuta mifugo pia imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha uharibifu wa barabara, na hasa ukizingatia fedha kubwa ambayo tunaitumia.